Iliyojengwa ndani ya moto wa Jahannam, humo ndipo utakapofikia utakapoambiwa ole wako. Ndugu Waislamu, wasema uongo wanaadhibiwa kaburini kabla hata ya kufufuliwa kwa ajili ya siku ya hisab. Hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labbani, ansa يذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن لا إله إلا الله هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika mwanadamu akiwa haiko tayari kuvaa vazi la uchamungu hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, kumcha Mola wake. Na hakuna kheri kwa mtu ambaye haiko tayari kwa hilo, kumtii Mola wake na kumcha Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawm inwanuha yaqul thalathun istahana biha kathirun min almuslimin. Ndugu Waislamu, anwani kamili ya khutba yetu ya leo, madhambi matatu ni maafa makubwa sana, ni maafa makubwa mno. Wengi katika Waislamu wa zama hizi wamekuwa wenye kupuuza madhambi ambayo ni miongoni mwa madhambi yaliyo makubwa kabisa yaliyoharamishwa kwa nusus ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, wengi katika Waislamu wamekuwa wenye kughafilika na madhambi hayo. Haipiti dakika moja au sekunde moja, lazima katika sisi tutakuwa wapo wenye kuitenda au kufanya madhambi hayo. Alkadhib, uongo; alghiba, usengenyaji; annamima, ufitinishaji. Hakuna atakayeokoka na hayo. Lakini ningependa kuwasafirisha na kuwapeleka ndani ya bahari ya Qur'ani na ndani ya bahari hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo sahihi, ili upate kujua madhara ya madhambi hayo na athari kubwa ya madhambi hayo. Amma alkadhib faqad asbaha fi asrina hadha halalan inda muslimi alasri. Waislamu wa zama hizi tumekuwa waongo katika harakati zetu, katika vitendo vyetu, katika akwali zetu, katika shughuli zetu. Ndani ya sekunde moja tunaweza kuchuma dhambi ya uongo zaidi ya mara milioni. Uongo, dhambi miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa, na ulama wanasema alkabair, madhambi makubwa ukitaka kuyajua basi sharti yake ije aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume imeikemea au kuelezea adhabu kali juu ya dhambi hilo, tayari inaingia ndani ya alkabair. Alkadhib ayuha almuslimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Tauba anatutaka Waislamu tuwe wa kweli, tuseme kweli, tusisubutu kusema uongo. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini, tega sikio, zinduka, fungua moyo, sikiliza Mungu anakunadi, anakuambia nini? Ittaqullaha, mcheni Mola wenu, mogopeni Mwenyezi Mungu, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wasema kweli, msiseme uongo katika maisha yenu. Ima hadithi inayopatikana katika Sahihul Jami' ukurasa 1464, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana zaimu baitin fi wasati ljannati liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Mtume anasema mimi nitakuwa kiongozi ya nyumba, nyumba tukufu, nyumba takatifu, nyumba ya kisasa, nyumba ya kimataifa, nyumba iliyojengwa katikati ya pepo. Mimi Muhammad ndiyo kiongozi wa nyumba hiyo. Hatoingia katika nyumba hiyo isipokuwa wote waliokuwa tayari kuacha uongo hata kwa mzaha. Allahu akbar! Uongo ni haramu, ndugu Muislam, hata kama ni mzaha, bali usemaji wa uongo ni moja katika alama za unafiki. Katika hadithi aliyopokea Alimamu Tirmidhi na Alimamu Ahmad, hadithi inayopatikana katika Sahihu Ljami ukurasa 7136, anasema Mtume, arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne yakikusanyika katika moyo wa mtu anakuwa mnafiki wa kimataifa, mnafiki aliyoiva, munafiki kamili, hakuna mjadala juu ya unafiki wake. Mambo manne yakikusanyika ndani ya moyo wa mtu, akataja mmoja katika hayo manne akasema, idha hadatha kadhaba, pindi anaposema, pindi anapozungumza husema uongo. Mara ngapi umesema uongo tokea asubuhi ya siku ya leo ya Ijumaa mpaka muda huu saa 6 dakika 25 katika mazungumzo yako? Ashariatu lislamiyatu samha, sharia ya Kiislamu iliyotukufu, sharia iliyokamilika isiyo na dosari wala kasoro, imehalalisha uongo juu ya thalatha mawadhi, sehemu tatu tu. Hadithi aliyopokea Alimamu Muslim Katazame katika kitabu cha Riyadhu Salihin iliyo muhaqqaq, angalia babu al-kadhib. Mtume anasema uongo umeruhusiwa juu ya mambo matatu tu. Sehemu ya kwanza iliyoruhusiwa uongo, vitani. Sehemu ya pili iliyoruhusiwa uongo, kusuluhisha baina ya mtu na mtu. Laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, au kama qal, anayesuluhisha baina ya watu wawili waliogombana, akatumia uongo, akatumia namna yoyote, ili mradi Waislamu wale wasafishane nia na wawe pamoja na wasameheane. Uongo atakaotumia sio haramu. Vitani, kusuluhisha baina ya watu, uongo wa mume juu ya mke wake. Hizo ndio sehemu tatu zilizohalalishwa, lakini uongo wa mume juu ya mke lazima nifafanue, tusije tukadanganya wake zetu kwa kutumia hadithi hiyo. Ndugu Waislamu, ni kama vile kumwambia wewe ndio malikia wa dunia, hamna zaidi yako, nakupenda kuliko hata mama yangu, kujenga mahaba na familia. Lakini una mwanamke mwingine kimada, nyumba ndogo, unamdanganya. Akikuuliza umechelewa, ulikuwa wapi, una panic na kusema uongo. Uongo wa pale Raqib na Atid wanaandika. Uongo uliozungumzwa wa kujenga mahaba na mapenzi, kukuza, kumdanganya ukiwa na mke wako, mkeo mmekaa mkaongea maneno ya kimapenzi, hapo uongo utakaoongea kwa kumpa moyo, kumfurahisha, si uongo wa haramu. Hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim. Ndugu Waislamu, sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Ibn Mas'ud iliyopokelewa na al-Imamu Muslim, hadithi inayopatikana katika Sahihul Jami' ukurasa 4071, hadithi inayosikitisha, inayosisimua, hadithi ambayo yoyote mwenye sifa ya imani lazima igonge moyo wake. Alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, kuweni wasema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwani hakika ya ukweli inaongoza katika uwema. Wa inna albirra yahdi ila aljannati, na hakika ya uwema inaongoza peponi. Wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ikiwa mtu hatoacha kuwa mkweli, akaishi ndani ya ukweli, hata kama ukweli utamponza, lakini akawa ni mkweli, ukweli umemzunguka, yumo ndani ya duara ya ukweli, anasema Mtume hatoacha kuwa vile mpaka ataandikwa jina lake mbele ya Mwenyezi Mungu, fulani ibni fulani ni msema kweli. Nickname mzuri unapewa kwa mbingu ya saba. Zawadi bora kama hiyo ipo ndugu Muislamu? Wallahi la, hakuna zawadi kama hiyo. Ukishikamana na ukweli, ukaishi na ukweli, ukajiepusha na uongo, basi Mwenyezi Mungu anakupa kunya, nickname, utaitwa as-sadiq, msema ukweli. Kisha Mtume akasema, wa iyyakum walkadhib, jiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo inaongoza katika umaovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na maovu yanapeleka na kuongoza motoni. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Na kiwa mja ataishi na uongo, maisha yake ni uongo, amezungukwa na uongo, uongo kwake imekuwa halali, uongo kwake ndio imekuwa tabia yake, basi ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu nickname iliyo mbaya, fulani bin fulani, msema uongo. Ndugu Waislamu, haikuishia hapo tu. Hadithi nyingine iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani katika Sahihul Jami' ukurasa 7136, hadithi inayowagonga wachekeshaji. Maana zama hizi wachekeshaji wamekuwa wengi, mabachu wamekuwa wengi, machale wamekuwa wengi, na watu wanakwambia Beckham anaishi kwa miguu yake, nami naishi kwa ulimi wangu. Sikiliza vizuri Mtume Muhammad anasemaje? Hadithi takatifu, hadithi iliyo sahihi. Wailun, ole wake. Chukulia rais wa nchi anasema ole wake fulani.
Sasa muumba mbingu na ardhi, aliyenyanyua mbingu saba pasina na nguzo, kupitia kwa mtume wake anasema ole wake, wailun lilladhi yuhadithu, ole wake mwenye kupenda kuhadithia, fayakdhib, katika hadithi zake analeta uongo. Lengo ni nini? Liyudhhika biha alqaum, ili apate kuwafurahisha watu. Watu wanatunga uongo, watu wanatunga stori mbalimbali kwa ajili ya kumfurahisha kibosile, ili apate kuchekesha watu. Wailun lahu thumma wailun lahu. Angalia kalima imejirudia mara tatu, ole wake kisha ole wake. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema kalimatu wailun wadin fi jahannam, ni banda la moto iliyojengwa ndani ya moto wa jahannam. Humo ndipo utakapofikia utakapoambiwa ole wako. Ndugu Waislamu, wasema uongo wanaadhibiwa kaburini kabla hata ya kufufuliwa kwa ajili ya siku ya hisab. Hadithi aliyopokea Alimamu al-Bukhari, hadithi iliyokuwa ndefu, Bwana Mtume anaeleza, anasema moja katika masiku nimelala, nikaja nikachukuliwa kindoto na malaika wawili ila al-ardhi al-muqaddasa, mpaka katika ardhi iliyokuwa takatifu. Fa idha rajulun jalis wa rajulun qa'im ala ra'sihi biyadihi kalub min hadid fayudkhiluhu fi shadqihi fayashuquhu hatta yukhrijahu min qafah. Anasema malaika wawili wamenichukua kindoto, wamenileta sehemu, watu wawili wanaadhibiwa. Mtu mmoja anaadhibiwa kwa chuma cha moto, si kuadhibiwa tu, anachomwa nalo mpaka inaingia upande mmoja na kutokea upande wa pili, anateseka, anakatika vipande vipande, mpaka Mtume akastuka na akauliza, nani huyu? Akaambiwa, amma ar-rajulu al-awwal alladhi ra'aita fa innahu rajulun kadhab yakdhibu al-kadhbata fatuhmalu anhu al-afaq fahuwa yusna'u bihi ma ra'aita ila yawm al-qiyamah thumma yasna'u Allahu ma sha'a bihi. Huyu anayeadhibiwa kwa chuma, huyu anayepasuliwa kwa chuma, huyu ambaye anachomwa na chuma inatokea mbele na kutokea nyuma, kosa lake duniani alikuwa msema uongo, hodari kwa kusema uongo. Haya ndiyo atapewa adhabu, hii ndio adhabu yake kaburini. Kisha kiyama Mola wake anamsubiri apate kumjibu kwa nini alikuwa msema uongo. Asidqu yanju, ukweli unaokoa ndugu Muislam. Walkadhibu yuhliku, na uongo siku zote inaangamiza. Ilaikum hadhihi alqissa, pokea kisa hichi chenye kusisimua, chenye faida kubwa kabisa ndani yake. Moja katika watu wa zamani, kijana mwenye umri wa miaka 18, kijana aliyemtambua Mola wake, kijana si kama vijana wa zama hizi. Baba yake amefariki na kumwachia mirathi dirham 40, pesa isiyokuwa na maana katika kipindi chao. Mama anamwambia chukua hizi dirham 40, nenda nazo katafute ilmu mwanangu. Wazee wa zamani walikuwa wanawalazimisha na hata kuuza kila kitu, watoto waende wakasome dini, baadaye warudi wawe maalama, maimam, mashekhe. Lakini wazazi wa zama hizi hawatambui hilo. Mtoto wangu asome dini awe ustadhi, asome dini awe shekhe, anatoa khutba mimbarini. Mtoto wangu nataka ajue English, apate kupanda ndege, akienda Hong Kong apate kuelewana nao vizuri, kumjengea maisha. Lakini hawafikirii Munkar na Nakir atakapokutana nao kaburini. Mtoto hajengwi kwa ajili ya kujibu maswali hayo. Mama mtu anakusanya alichonacho, anampa mtoto akatafute ilmu. Mtoto amevaa kanzu 7, kuchukua ile dirham 40 na akaishonea kwa mfuko wa ndani katika kanzu yake ya kwanza aliyoivaa iliyogusa mwili wake. Akaivalia kanzu ya pili, akaivalia kanzu ya tatu, akaivalia ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Kanzu ya saba ina viraka 40. Ukimwona utamtuhumu kwamba atakuwa ni chizi kidogo, ana matatizo ya akili. Anaondoka, amepata msafara. Misafara ya zamani sio kupanda Scandinavia Au kupanda Hud au Abud. Misafara ya zamani ni ngamia. Akalipa gharama ya ngamia, wakaongozana pamoja na wasafiri. Mama yake kabla ya kuondoka, usia wa mwisho alimpa, alimwambia, mwanangu, niahidi popote utakapokuwa usithubutu kusema uongo. Ni dhambi nzito, ni dhambi kubwa, ni dhambi iliyokemewa ndani ya Qur'ani, ni dhambi iliyokemewa ndani ya hadithi za Mtume, na msema uongo hawezi kwenda peponi. Ndugu Waislamu, kijana anaondoka na kumwambia mama, wallahi nakuahidi sitosema uongo mpaka naingia kaburini. Msafara ukaanza, wakawa wenye kusafiri, wakafika usiku wakapumzika sehemu. Asubuhi ya pili wakaendelea na msafara. Usiku wa pili, usiku wa manane, wakavamiwa na majambazi na kuwekwa chini ya ulinzi, wakaporwa walichonacho, wakavuliwa nguo zao, misafara ya kibiashara, biashara zilichukuliwa, hawakuachiwa chochote. Wakapeleka mizigo kwa bosi ambaye akajificha kwenye kichaka ndani ya pori. Anasema hamkumwacha mtu. Mmoja katika wafanyakazi wake akamwambia, wote tumewasachi na kuchukua walichonacho, kasoro kijana mmoja amevaa kanzu yenye kiraka 40. Tukamuuliza, una kitu? Kumbuka mama alimwambia nini? Usiseme uongo. Kijana akashikamana na ahadi ya mama yake mzazi, akasema naam, ninacho. Jambazi akamdharau kwa sababu mandhari yake anaonekana kama hana akili kutokana na mavazi aliyovaa. Kumbe ana akili kuliko wenye akili. Bosi anamwambia nendeni mkamfuate mkamuulize ana bei gani, mtamwachaje? Sikasema anacho. Lakini bosi, mbona anaonekana mwendawazimu? Anasema hapana, nendeni mkachukue. Akafuatwa, wewe njoo, umesema unacho, wewe una bei gani? Dirhamu 40. Wakacheka sana. Dirhamu 40 ungevaa kanzu chafu kama hii? Akasema ndo hivyo, dirhamu 40 zipo hapa. Wakaondoka wakamwambia, bwana huyu mwendawazimu, dirhamu 40, kanzu dirhamu moja, 40 hizo sangemiliki kanzu 40. Akaambiwa mchukueni huyo, mleteni hapa. Akachukuliwa mcha Mungu, kijana mwenye umri wa miaka 18, mtafuta ilmu, mwenye kujua umuhimu wa ilmu ya dini. Anaambiwa una nini wewe, una bei gani? Kam indak? 40 dirham. Jambazi anasema arini, hebu lete nizione. Kavua kanzu ya kwanza, kavua kanzu ya pili, kavua kanzu ya tatu, kavua kanzu ya nne, mpaka wakachoka wenyewe, nguo zinavuliwa tu. Kufika ya mwisho, anafungua mfuko wa ndani na kupasua, na anatoa dirham 40, jambo liliwapelekea wale waporaji, wale majambazi kumuuliza, kitu gani kilichokupelekea wewe kutuambia una pesa? Unajua kabisa wazi kwamba sisi tunataka tuchukue pesa zako. Kwa nini unasema ukweli? Tumeshakudharau, tumeshakuona wewe mnalahoi, huna kitu. Kwa nini umeamua kusema ukweli kiasi hicho? Kijana anajibu nini ndugu Muislam? Anasema ahadi iliyopo baina yangu na baina ya mzazi wangu, ahadi yenyewe ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kutosema uongo na kuwa mkweli. Nikaona bora nikose nilicho nacho, lakini ahadi ya mzazi wangu na ahadi ya baba ya Mungu wangu nisije nikaivunja nikasema uongo. Waislamu, kipi kilichotokea? Ukweli unaokoa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu Waislamu, ninawahusia tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na ukarimu wake atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlas. Ndugu Waislamu, kitendo cha kusema ukweli kijana yule ikapelekea Kubwa la majambazi kutoa chozi. Anasema subhanallah, anta harisun ala alwa'di alladhi bainaka wa baina ummika walakinna khalafna alwa'da alladhi bainana wa baina rabbina. Yani wewe umekuwa makini na ahadi iliyopo baina yako na baina ya mzazi wako, ukawa tayari kutoa chote ulicho nacho ili mradi tu usije ukamuasi mama yako, usije ukasema uongo, ili mradi tu usije ukamuasi Mola wako, usije kusema uongo. Lakini sisi huu mwaka wangapi tunavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na kupora waja wa Mwenyezi Mungu? Allahu Akbar. Ukweli wa kijana yule ikapelekea majambazi wote kutubia. Kubwa la majambazi anawaambia wenzake, kusanyeni mali na kila mmoja arejeshewe ya kwake. Tukio likamsisimua, tukio likampa ibra. Inna fi dhalika la ibra liman kana yakhsha, liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a. Mazingatio, inna fi dhalika la ibratan liman kana yakhsha au liman yakhsha. Akawaita wenzake, akabadilika, amekuwa mtoaji wa mawaidha. Anasema angalieni huyu anavyochunga ahadi ya mama yake mzazi. Sisi tumeshindwa kuchunga ahadi ya Mungu, tunapora, tunanyang'anya, tunadhulumu, tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu kijana leo kanikumbusha jambo zito. Mimi kuanzia leo nimetubia. Mwenyezi Mungu pokea toba zangu, na ninaongozana na kijana huyu kwenda kutafuta ilmu huko anakoelekea. Ukweli ukaokoa, ndugu Muislamu. Ndugu Waislamu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kumbuka ya kwamba hautotamka tamko lolote isipokuwa raqib na atid, malaika wawili wapo na wewe wanaandika kila unachokisema. Wamesifiwa katika aya nyingine, kirama katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hawa ndio waandishi watakatifu wasiochukua rushwa, wanajua kila mnachokisema. Ndani ya suratu Maryam anasema kalla sanaktubu ma yaqulun wa namuddu lahu min al'adhabi madda. Sio hivyo, tunaandika kila wanachokisema na akhira adhabu inawasubiri. Unaposema uongo, ulimi unapotaka kusema uongo, mkumbuke Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi hujui kama Mungu anaona? Dhambi nzito kabisa. Mtume Muhammad aliulizwa, Muislamu anaweza kuiba? Akasema naam. Muislamu anaweza kusema uongo? Akasema la, hawezi kusema uongo. Anaweza kuiba wakati gani? Wezi msije mkachukua uchochoro, manake mpaka msikitini siku hizi wapo na kuiba baskeli za Waislamu na viatu vyao. Mtume alikusudia pale aliposhikwa na njaa, amezunguka, amekosa chakula, anaruhusiwa kwenda kuiba chakula kinachomtosheleza kwa ajili ya kuokoa nafsi yake. Njaa ni kitu hatari. Uislamu unatuambia ukifika hatua ukawa mutar, unaruhusiwa hata kula nguruwe. Stage hiyo ndio Muislamu anaweza akaiba kwa kula, lakini Muislamu hawezi kusema uongo. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dhambi ya kwanza miongoni mwa madhambi matatu yenye kuangamiza, yaliyo maafa makubwa kabisa, ambayo wengi katika Waislamu wa zama hizi hatutoki humo. Imma dhambi ya pili, alghiba. Wama adraka malghiba, usengenyaji. Nini maana ya kusengenya? Hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2589, hadithi ya Abu Huraira, pale alipowauliza Bwana Mtume masahaba akawaambia, tadruna malghiba, mnajua maana ya ghiba, usengenyaji? Nini maana ya kusengenya? Mtume anataka kuwafundisha masahaba wake.
Wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua zaidi nini maana ya alghiba, kusengenya. Mtume akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako Muislamu asiyekuwepo kwa kitu ambacho kibaya. Masahaba wakasema, afaraaita in kana fi akhi ma aqulu, ikiwa tumemzungumza hali ya kuwa hayupo juu ya mambo ambayo ndiyo tabia yake, ndiyo alivyo, hatujamsingizia, itakuwa tumemsengenya? Mtume akasema, in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, ikiwa unazungumzia kitu ambacho anacho, lakini kitendo cha kumzungumza wakati hayupo, tena kwa ubaya, tena kwa sifa isiyo nzuri, tayari umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta, na ikiwa umemsingizia, umemzungumza juu ya jambo ambalo hayuko vile, elewa ya kwamba hakika umemdhalilisha. Kusengenya ni dhulma, ndugu Waislamu. Ukimsengenya Muislamu mwenzie, fahamu ya kwamba umemdhulumu. Rejea katika hadithi iliyopokea Anas ibn Malik, hadithi iliyopokelewa al-Imamu Abu Daud katika sahihi ya Abi Daud, hadithi nambari 4878. Mtume alipokwenda Mi'raj, alipokwenda mbinguni, akakuta watu wa aina mbalimbali wanapewa adhabu mbalimbali. Akasema, lamma urija biya marartu biqaumin lahum adfarun min nuhas yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril faqala haulai alladhina kanu yakuluna luhuma nnasi wa yaqauna fi a'radihim. Nilipopelekwa Mi'raj, nilipofika mbinguni, kuna sehemu nimefika nimekuta watu kucha zao si hizi tunazojua, kucha zao zimebadilishwa na Allah, zimekuwa za chuma, zimejitokeza zaidi zikawa ndefu. Kucha hizo nini kazi yake? Wanaambiwa wajiadhibu wenyewe, wamesimamiwa na malaika, wajiparue wenyewe kwa kucha zao, kucha zilizokuwa za chuma, chuma za moto. Anajiparua usoni na kifuani, anajiadhibu mwenyewe na kukata nyama yake kwa kutumia kucha zake za chuma. Mtume akastaajabu, akashangaa, hawa wamefanya nini? Dhambi lao ni nini? Kosa lao ni nini mpaka wanaadhibiwa kiasi hicho? Lakini Jibril akajibu akasema, hawa ndio waliokuwa wakila nyama za ndugu zao duniani na kuwasengenya na kuwatia dosari. Allahu akbar! Msengenyaji, hiyo ndio adhabu inayomsubiri siku ya siku. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Aya imeanza na makemeo, sura imeanza na ole wao wenye kupenda kulamba visogo, bimaana wenye kupenda kuwazungumza wenzao wakati hawapo, ole wao. Kisha akasema la yumbadhanna fil hutama, watakaa ndani ya moto mkali kabisa. Wama adraka mal hutama, kipi kilichokujulisha moto huu wa hutama ni moto gani? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowaka waka usiozimika. Allati tattali'u ala alafida, mwanadamu atakapodumbukizwa ndani ya moto hiyo inakimbilia kula moyo wake kwanza. Ni moto ulioandaliwa special kwa ajili ya wasengenyaji. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Hujurat ameanza na ya nida, anatunadi mimi na wewe, anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm, enyi Epusheni na wingi wa dhanna, hakika baadhi za dhanna ni dhambi, na baadhi ya hapo kila dhanna iliyo mbaya hiyo ndio dhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Waislamu zama hizi tumekuwa majasusi wakubwa kwa Waislamu wenzetu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Angalia msengenyaji kumbe sawa na nani? Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nani katika nyinyi anayependa kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mzazi wako aliyetangulia mbele ya haki, kamfufue kaburini, kata nyama yake na ule. Nani anakubali jambo kama hili? Sio mtu akamfufue akala nyama yake. Wewe mwenyewe ukimsengenya Muislamu mwenzie, sawa na umefufua nyama ya ndugu yako aliyekufa. Kama kweli maiti wako unawapenda, usisengenye Waislamu wenzako. Ukisengenya Waislamu wenzako, sawa umemfukua yule ndugu yako aliyekuuliza siku ya msiba, sawa umefufua nyama yake na umekula. Allahu akbar. Hadithi aliyopokea Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, muhadithi mkubwa, katika Fathul Bari mjaladi wa 10 ukurasa 485, hadithi inayosikitisha, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man akala lahma akhihi fi dunya quriba lahu yawm alqiyama fayuqalu lahu kulhu mayitan kama akaltahu hayya. Aliyokula nyama ya ndugu yake duniani, bimaana wale wasengenyaji, siku ya Kiyama ataletewa nyama yenyewe ya uhakika na ataambiwa kula kula, akiwa maiti, kama ulivyokula kama ulivyokuwa ukila nyama yake alivyokuwa hai. Acha kusengenya ndugu Muislamu. Tena yule atakayesikia Waislamu wanasengenya Muislamu wenzao akawakemea na kuambia ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, acheni kusengenya, huo ni unafiki. Kitendo cha wewe kumtetea anayosengenywa utaepushwa na moto siku ya Kiyama. Allahu akbar. Hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na At-Tirmidhi, hadithi inayopatikana katika Sahihul Jami' ukurasa 6262, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man radda an irdhi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Atakayesikia Muislamu wenzake anadhalilishwa, anasengenywa, yeye hajakubali, akakemea, akamtetea, Mwenyezi Mungu atamwepusha na moto siku ya Kiyama. Zawadi bora kabisa ikiwa utaepushwa na moto kwa kuwazuia tu yule anayofanya moto wa aina gani unaomsubiri. Waislamu wa zama hizi asilimia 99.9 ulimi utatupeleka motoni. Tumekuwa wasengenyaji, na kusengenya kunasababishwa na husda. Hii kwanza ni ya kwanza, na insha Allah kwa utukufu wa Allah, iko siku nitazungumzia gonjwa hili la husda ambalo imekuwa hatari kuliko ukimwi katika kila damu ya Muislamu wa zama hizi. Kwenda kucheki utaikuta hiyo. Mwenyezi Mungu aniwezeshe insha Allah. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, uoga, hofu ambao unaweza ukapelekea kwenye shirki. Unamwona mtu amekosea, umemwona mtu amekwenda kinyume, unamzungumza ili iweje? Utamjenga pindi unapomzungumza. Kwa nini usimfuate kumpa nasaha kwa maneno yaliyo mazuri? Dhambi ya kusengenya imehama mitaani, imekuja hadi misikitini, na watu kuthubutu hata kusengenya mashekhe na madai mbalimbali juu ya da'wa zao na kalima zao. Pamoja na wao ni wanadamu ambao hawajakamilika, lakini anapokosea mtu hafatwi na akaambiwa, mtu anakaa pembeni na kuunda kikao cha nzi. Ndugu Waislamu, inanikumbusha al-Imamu al-A'zam, imamu mkubwa kabisa, imamu watatu katika maimamu wanne, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i Alipata habari kwamba kuna mtu anamsengenya. Chukua mazingatio kwa maimamu wetu wakubwa hawa. Watu wanamleta taarifa, bana, kila nikienda kwa fulani ofisini kwake anakuzungumza wewe tu, anakuponda wewe tu. Kwa sababu Shafii alikuwa anavuma. Shafii ni mcha Mungu, alikubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yalipokithiri kwa Shafii na akahakiki kweli anasengenywa na kuporomoshwa na kutiwa dosari ili ashushwe, lakini huwezi kumshusha mtu ambaye kapandishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shafii alikuwa juu na mpaka anakufa alikuwa juu, na mpaka hivi leo yuko juu. Mwenyezi Mungu awarehemu maimamu wote hawa na atukutanishe nao siku ya Kiyama katika pepo moja. Ndugu Waislamu, Al-Imamu Shafii akaandaa zawadi nono kwa yule aliyekuwa anamsengenya. Allahu Akbar. Chukua hikma hiyo. Kachukua sanduku, kajaza zawadi nono. Humo ndani akiweka na baadhi za pete zilizokuwa za almasi. Vitu vingi vikusanya kavitia mule, na kamwandikia barua na kaifungia na kampa kijana wake, mpelekee fulani. Fulani anapelekewa sanduku la Shafii. Ya nini hii? Anasema al-Imam amenituma nikuletee zawadi yako. Zawadi ya nini? Toka lini zawadi? Nafsi yangu inajua mimi namchukia yeye, analetea zawadi tena? Hebu nieleze. Asema ndani kakuandikia na ujumbe wake, mimi naondoka. Anafungua barua ya Shafii, barua takatifu, barua inayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, kwamba anasema balaghana annaka taghtabuna jiddan au kathiran, imenifikia kwamba wewe ni mtu mmoja ambaye haiwezi kupita siku mpaka unizungumze vibaya na unisengenye, kwa kuwa kitendo unachokifanya ni faida kubwa kabisa kwangu mimi, unanifutia madhambi yangu, nikaona wewe unastahiki kupewa zawadi, na zawadi yako ndio hiyo unayoona. Hongera kwa kupunguza madhambi yangu, endelea kunisengenya mara kwa mara, nikizifumania zawadi nitakuletea na wewe vile vile. Hakuweza kupokea zawadi ya Shafii, nafsi kamsuta, kilio kikaanza na kutafuta wazee waende wakamwombea radhi kwa Shafii rahimahullah. Ndugu Waislamu, hadithi iliyopokelewa na Alimamu Tabrani iliyosahihishwa na Albani katika Sahihu Aljami' ukurasa 3537, anasema Mtume, ya ma'shara man amana bilisanihi walam yadkhul al-iman walam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimin, enyi mlioamini kwa ulimi hali ya kuwa imani haijafika katika nyoyo zenu, msithubutu kusengenya Waislamu wenzenu. Wala tattabi'u auratihim, na wala msipende kutafuta kasoro zao. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi, hakika yoyote aliyokuwa amekaa kazi yake kutafuta dosari na kasoro na aibu za Muislamu mwenzake, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ndiye naye atafuatilia aibu zake na kasoro zake. Waman tatabaa Allahu auratahu fadhahahu walau fi uqri darihi, na Mwenyezi Mungu akifuatilia aibu za mtu au kasoro za mtu au dosari za mtu atamfedhehesha hata akiwa ndani ya chumba chake. Ukipenda kufatafata Waislamu wenzako, kuwachunguza, kuwatia dosari, elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataanza kukufuatilia na wewe. Akikufuatilia atakufadhihisha hata ukiwa ndani ya chumba chako. Ni hadithi sahihi kabisa. Tena ndugu Waislamu, hadithi nyingine iliyo takatifu iliyopokelewa na Imamu Muslim, hadithi inayofahamika na Waislamu wote, pale Mtume alipoizungumzia uzito wa riba, aliposema riba 72 baba, riba ina milango 72. Adnaha, mlango mdogo kuliko milango yote. Riba ndogo kuliko riba zote. Dhambi ndogo inayopatikana katika riba, an yatia itiyanu rajuli ummahu, ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Dhambi nzito si dhambi nzito, lakini Mtume anasema nikuelekezeni juu ya dhambi iliyokuwa nzito kuliko hata riba, riba ambayo udogo wake sawa na kumwingilia mama mzazi. Bila shaka dhambi hii itakuwa ni zito kuliko na kuliko.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna arba riba an yaqaa arrajulu fi irdhi akhihi almuslim, na dhambi nzito kuliko riba kitendo cha muislamu kumtia dosari muislamu mwenzake, kumtukana muislamu mwenzake, kumsengenya muislamu mwenzake, kula nyama ya muislamu mwenzake, hiyo ni nzito kuliko hata riba. Alimamu Malik katika makala yake iliyokuwa maarufu alikuwa anapenda kusema, a'rifu unasan lam yakun lahum uyub faghadhu fi uyubi nnas faaujada nnasu lahum uyuba. Anasema kuna watu nawafahamu vizuri mimi, hawana kasoro, hawana aibu. Kama zipo watu hawajajua, Allah akawahifadhi, lakini aibu zao zimeanza kufichuka baada ya wao kufuatilia aibu za wenzao. Kisha akasema waarifu unasan lahum uyub fasataru uyuba nnasi fasatara Allahu uyubahum, na kuna watu nawajua wana aibu nyingi, kasoro nyingi, dosari nyingi, lakini wameficha aibu za wenzao, hawathubutu kunyanyua ndimi zao kwa kuzungumza wenzao. Mwenyezi Mungu akawahifadhi na wao na kuficha aibu zao. Na msemaji anasema idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako ya vioo tupu usiwatupie watu mawe. Kuna watu wana majumba vioo tupu, lakini kazi yao kurusha mawe kwa wenzao. Jiwe moja ukirudishiwa jumba lote linadondoka. Maana yake kuna watu wana kasoro, wana aibu, wana madhambi yako wazi wazi, lakini kazi yao kuzungumzia wenzao. Wenzao wakisema wafichue aibu moja miongoni mwa aibu zao, atahama mji huyo. Alimamu Shafii anatoa uhusia kwa Waislamu, anasema idha aradta an tahya saliman min arrida wa dinuka mawfurun wa irduka sayyinun fala yantiqan minka allisanu bisawatin fakulluka sawatun walinnasi alsunu. Ukitaka uishi salama salmini, dini yako iheshimike na wewe watu wakuheshimu, uwe na hadhi, basi chunga ulimi wako usije ukataja maovu ya Muislamu mwenzako, kwani hakika ya wewe ni maovu matupu, na watu wana ndimi wanaona na wana ulimi wanaweza kusema. Ndugu Waislamu, hapa sina budi ya kukwambieni ulama wa Kiislamu wamesema kusengenya kwa aina sita inaruhusiwa. Kusengenya kama Mtume alivyosema, kumzungumza mtu asiyekuwepo kwa mabaya, hiyo ndo kusengenya. Sasa kumzungumza kwa mtu asiyekuwepo kwa mabaya, Mtume mwenyewe na ulama wa Kiislamu wameweka masharti kama sita. Ikiwa mtu hayupo unaweza kumzungumza. Ikiwa masharti mambo haya sita, atakuwa na yeye ipo moja yenye kumgusa. Ya kwanza, atadhallumu, mtu aliyedhulumiwa. Kakudhulumu mtu, unakwenda kumshtaki kwa shekhe, aitishe kikao, amrudishie mwenye haki haki yake, au kwa mufti, au kwa kiongozi wa nyumba, au kwa kiongozi wa kabila, au kwa kiongozi wa serikali. Kile kitendo cha kuzungumza kanidhulumu, kanifanya hivi na hivi, unasengenya, lakini sio dhambi, sababu lengo unaelezea yale uliyofanywa ili na yeye apate kunusuriwa na dhulma aliyofanya. Ya pili, alisti'ana ala taghyiri almunkar, ikiwa kusengenya kutakuja kwa lengo la kutaka msaada wa mtu kwa ajili ya kuondoa maovu. Yani fulani, samahani, njoo. Eh bwana fulani, unaelewa kwamba analewa? Fulani anaswali sala tano, lakini ikifika saa 5 usiku uchochoroni ndio unakuta amekombatia. Pale umemzungumza mtu, lakini lengo lako unamtumia yule, namna gani mtamuokoa, namna gani mtamfikishia nasaha, ili mupate kusaidiana naye muondoe maovu yaliyokuwepo pale kwake yeye. Ya tatu, alistiftau, kwenda kwa mtu mwenye ilmu kutaka kupata kujua fatwa juu ya jambo, kwamba bwana, naomba fatwa juu ya jambo hili, kanifanya hivi, kanifanya hivi, au kaniambia hivi na hivi na hivi, ili upate fatwa sahihi kwa wale wenye kujua juu ya maelezo yako unayotoa. Hata kama umemgusa mtu asiyekuwepo, hapo utakuwa umeondolewa makosa ya kusengenya. Ya nne, tahdhiru almuslimina min asharri wa nasihatuhum, kuwatahadharisha Waislamu na shari fulani inaruhusiwa.
Na ukamzungumza mtu, kikundi au sehemu kwamba Waislamu ninawatahadharisha sehemu fulani sio sehemu nzuri, haina maana kwamba eti umewadhalilisha wale, bali unawaokoa hawa, ikiwa maovu yenyewe ya wale watu yako wazi kwa watu. Na ya tano, umzungumze mtu ambaye anafanya maovu waziwazi na anafanya ufuska waziwazi na bid'a waziwazi, na unahisi watu wanamsikiliza, unaweza ukamwambia jamani, fulani ana matatizo haya. Lakini ikiwa yasiri kabisa, wewe ndio kwanza kugundua, hutakiwi kuambia watu, mfate umpe nasaha, huenda akazinduka. Na ya mwisho kabisa, at-ta'rif, kumjulisha mtu kwa nickname yake. Baadhi ya watu unakuta labda anaitwa fulani macho, ana macho makubwa, tayari aina fulani ya kusengenya, au fulani masikio, kwa sababu ana masikio marefu. Yapo na mtu inawezekana hapendi kuitwa vile, lakini ili umtambulishe watu amuelewe, itabidi umwite vile. Ulama wanasema hivyo, vinginevyo hawezi kumtambua. Tofauti na mambo haya sita, ndugu Waislamu, kusengenya ni haram kabisa. Na namaliza na dhambi ya mwisho katika madhambi matatu ambayo ni maafa makubwa. Kila moyo wa Muislamu madhambi haya yamekuwa yenye kuingia, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu ameamua kuwarehemu. Nami kufitia, kugombania baina na maneno hapa kule. Mtume katika Bukhari anasema yadkhulu qat, ni mtu mwenye kupeleka marra bi wama yu'al namima akhar fakana la yastatir min albaul au kama qal, muttafaqun alayhi. Alipita Mtume katikati ya makaburi mawili ya Waislamu, akamwambia Abdullah ibn Abbas, hawa humu ndani ni Waislamu lakini wanapata mikongoto humu ndani, wanaadhibiwa wote hawa. Mtume alikuwa ni muujiza, Mungu alimpa muujiza, alikuwa anajua wanaadhibiwa kwa jambo kubwa na ukilitazama si kubwa sana. Ama mmoja hawa tabia yake kuchukua maneno kupeleka huku kupeleka huku, annamima, mbea alikuwa. Wa pili, anapojisaidia haja ndogo alikuwa hajisafishi na maji, hajisafishi na mkojo wake, akikojoa anavaa moja kwa moja. Jambo zito hilo, na wengi katika sisi wengine waswaliji wanafanya vitu kama hivyo. Uislamu unasema umekosa maji, tumia mawe, ustanji kwa mawe. Yote haya mkojo ule utakuharibia ibada zako. Ndugu Waislamu, si jambo dogo hilo, ni jambo zito kabisa. Bali hadithi nyingine anasema la yadkhulu jannata namam, hadithi ya Hudhaifa, haingii peponi mtu mwenye kupenda namima, kuchukua maneno huku na huku, hata ukisikia. Tena kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi takatifu aliyopokea Imamu Muslim, anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami', yatosha mtu kupata uongo, kupata dhambi pindi anapohadithia kila alichokisikia. Ala ukhbirukum bishirarikum almashauna binnamima almufsiduna baina nnas, nikuelezeni watu wabaya wenye shari katika nyinyi. Anawaambia maswahaba ni wale wenye kupeleka maneno huku na huku, kufitinisha baina ya watu. Na haya yapo kwa Waislamu wa zama hizi. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuchunge ndimi, ndugu Waislamu. Katika Sura An-Nur Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Siku zote mnapenda kupokea maneno kwa kutumia ndimi zenu, na ulimi unasafirisha maneno. Mnachukulia maneno yanayopitia katika ndimi zenu, nyinyi mnachukulia ni mambo simple, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito mno. Mtume anasema man yadhmanu li ma baina fakhidhaihi wa ma baina rijlaihi, ma baina rijlaihi wa ma baina lihyaihi azmanu lahu aljanna, atakayenidhamini atakuwa makini na vitu viwili, kilichokuwa baina ya midomo yake ulimi, na kilichokuwa baina ya mapaja yake utupu, huyo ninamdhamini kwenda peponi. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu, tahadhari tahadhari ulimi wako ewe Muislam, usije ukakugonga, kwani hakika ya ulimi sawa na nyoka. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا رب ربنا يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم تقبل دعاءنا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. Jiepusheni na husda, fa inna alhasada, kwani hakika ya husda, yakulu alhasanat.